Huwezi ukatoa kitu ambacho huna, hiyo kitu haipopo kabisa. Lazima ujiandae kwamba unatoa kitu ambacho unacho ndani mwako. Na compassion haitofautiani sana na neno passion, haliendi mbali kabisa, ni vitu ambavyo vinahusiana hivi. Maana yake ni kitu ambacho kinaendana sambamba kabisa, your inner potential and your thought, kwamba okay, potential yangu mimi inaendana hapa na hapa ndiko ambapo natakiwa niipeleke, and at the last point itakuletea kitu ambacho kinaitwa respect. Respect, kwa sababu watu wataanza ku identify your hustling, compassion yako ya kujitoa kwa watu, compassion yako ya kuwa tayari kusikiliza hisia za watu. For instance, hapa kuna leadership, kuna viongozi wa serikali wanafunzi, na si kila kiongozi aliyechaguliwa ana kitu kinaitwa compassion, na nyuma yake kuna kitu kinaitwa passion. Wengi wao wanashindwa kuvumiliana kulingana na changamoto ambazo wanakutana wanaziona kwa wenzao. They can't be able to handle the other feelings. How are you able to walk under someone's shoes? Uko tayari kuvaa kiatu cha mwenzako, uko tayari kuvaa hisia za mwenzako na kusema yes, it is possible. Badala ya kufikiri hivi, unatakiwa kufikiri vile. Kwa hivyo respect haikuji tu kwa sababu unavaa vizuri, unavaa kiatu kizuri, unaongea vizuri. Respect inakuja kwenye eneo la taking risk. You cannot be respected if you are not ready to take risk yourself. Lazima uwe tayari kuweza ku take risk kwa ajili ya kesho yako, na kesho ambayo tunaiona hivi sasa, it is started from here because you are here to see your tomorrow. If you are not here and you, if you are here and you are not ready to identify where you are going, I'm telling you, kuna kazi kubwa sana ambayo mbele yako ipo. Haitakuwa tu mzigo wa taifa, lakini pia mzigo wa familia yako, mzigo wa familia utakaoiendea, utakaokuwa nayo, mzigo wa familia, amini, mzigo wa jamii uliokuwa nayo. Kwa hivyo unakuwa ni mtu ambaye muda wote wewe ni violence kati yako na mmeo, kati yako na mkeo, violence kati yako na jamii, violence kwa habari ya wakati wa kipindi cha siasa amka, yani unaungana na watu ambao wanaandamana kwa sababu you don't know kitu gani una fight, haujui kitu gani unakimbizana kufight. Lakini kama ungejua kabisa kwamba yes, I'm fighting for this right, automatically will come because you are not, you are ready to take risk for that. Kwa hivyo ukianza kutoa maamuzi ambayo mwisho wa siku yatakuletea heshima, bila shaka unakuja kwenye kitu kinaitwa justice. Unakuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kutenda haki, ni mtu wa kutenda haki. Global citizenship au global citizen sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Bila shaka tunaona kabisa upande wa wasanii ambao they are trying to strengthen themselves kuweza kusearch mind zao kutoka Tanzania kupeleka mziki wao kwenda nje ya nchi, kuna viwango vingine. Unaona kabisa kuna vita miongoni mwao, wapendani kabisa, vita vikali sana. Wengi wanasema huyu mziki wake uko hivi, mziki wake uko vile. No, it's the matter of thinking. Nyie mko kwenye mitandao, juzi mliona hapa Steve Nyerere anachaguliwa kwa msemaji. Other people was like no, sisi hatutaki huyu. Sio kwamba jamaa hana uwezo. Jamaa uwezo wake aliokuwa ameujenga upande wake yeye ni kwa Tanzania, lakini kuna watu ambao wamekwisha vuka nje ya Tanzania and they want someone ambaye pengine yeye anaweza kuwapeleka katika kiwango kingine. Si kwamba Steve ana uwezo, Steve ana uwezo, ana uwezo kwa level ambayo ameifikia, ana uwezo na yeye anajiamini, ana uwezo, lakini kuna mtu mwingine anasema no, huyu hapa kuna eneo fulani hajawa competent, na tunahitaji mtu ambaye ataweza kuwa competent kulingana na hatua ambayo tumekwisha kufikia na tunataka kwenda, na hiyo ndio kitu kinaitwa global citizen.
Global imetusaidia sisi kukutana wote kwa ujumla, means kwamba naweza nikawa nipo Tanzania nikajua mambo yote ambayo yanaendelea nje ya nchi na sehemu zingine zingine, lakini at all kwa sababu nime own dunia katika kiganja changu na uwezo wa kufanya chochote in any time kwa kutumia elimu ambayo ninazidi kuipata hapa.
I definitely received this education because it gave me a panel to discuss about dreams, the things that should be performed, the things that should be taken away. And this education particularly gave me a panel to discuss the general visions that could help the society.